Kwa programu hii na semina hizi. Bwana akubariki sana, pamoja na timu yake ya walimu. Bwana awabariki sana. Nimshukuru mchungaji Ching'olo Magoti kwa ajili ya neno ambalo tumebarikiwa asubuhi ya leo. Bwana akubariki sana. Niwashukuru wachungaji wa mitaa, hata wale ambao hawapo. Uwepo wenu ninyi ni matokeo ya taarifa na ujumbe mliopata kutoka kwa wachungaji. Kwa hiyo ninawashukuru sana wale waliopo. Mchungaji Mbala nimemuona, Peter nimemuona, na wengine na wale ambao hawapo. Lakini niwashukuru wazee wa makanisa pia ambao walitoa matangazo makanisani na kutoa ukubali kwa umoja wao kama kanisa, ninyi muweze kufika mahali hapa. Niwashukuru pia ninyi ambao mmekuja, mna kazi nyingi, mna shughuli nyingi, lakini kwa sababu ya wito mlioitwa na Bwana kwa ajili ya kumtumikia, ndiyo sababu mko mahali hapa. Mko mahali hapa ni kwa sababu ya Bwana, na Bwana amewaita, na ninyi mko mahali hapa ili Bwana aseme nanyi, ili na ninyi mkaseme na lile kundi zuri ambalo Bwana amewapa. Lakini basi baada ya hapo niwaletee salamu kutoka ofisini, mnasalimiwa. Lakini pia familia yangu, mama naye alituma salamu, anawasalimu. Katika muda huu mzuri wa semina hizi au kambi hili la ualimu, ni kambi nzuri sana, na kanisa lina mtazamo kubwa sana juu ya kundi ambalo ni kundi la watoto. Nilipokuwa ninafikiria nini cha kusema, ni kweli siku ile nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi nikiwa kule Dar es Salaam, niliandika na mafungu, lakini cha ajabu nikashangaa sio somo hilo. Nikajiandaa kwa somo lingine. Nikiwa nimekaa pale nikaona eti sio somo hilo. Nikashangaa vitu vinakuja kichwani vingi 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 vingi. Nikasema basi wewe Bwana utaniongoza cha kusema. Na nikawa nafikiria hivi ni ubiri au nifundishe. Nikasema vyovyote vile itakavyokuwa. Kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia na kulenga katika nini? Utume. Hatuwezi twende kwenye utume kama hatujasoma neno la Mungu. Kwanza tusome ndipo twende kwenye nini? Kwenye utume. Kwa hiyo ni mkazo mkubwa sana idara zifungamane kwa umoja, kushirikiana kwa pamoja. Na ndiyo maana unamuona mkurugenzi wa idara ya wakili, mkurugenzi wa huduma naye ilikuwa aje, sijui kama atafanikiwa. Hiyo yote inaonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kushikamana kwa umoja kwa ajili ya utume. Na sitazungumza sana leo haya, lakini niende moja kwa moja. Somo langu linasema kujenga tabia. Kujenga nini? Tabia. Niombe watu watatu waje. Watatu tu waje hapa mbele hapa hapa. Watatu. Watu watatu waje hapa mbele. Nianze na hii ili kusudi ninapoingia kwenye somo unielewe vizuri. Halafu mgeuke upande ule. Mgeukie upande ule. Halafu nimemuona mshiriki wangu hapa wa Dar es Salaam. Asante sana.
Okay, sogea mbele kule na wewe sogea, sogea huko na wewe katikati. Ninafikiria kitu, yani kiko mawazoni hivi, lakini ili nitakapoanza kutembea kwenye somo unielewe. Nimefikiri hivi, pale kanisani kwako unadhani kuna makundi mangapi? Au ngoja nilete kabisa kabisa waongezeke wawili ili tuende vizuri. Wawili waongezeke wawili. Achana na wawili. Ngoja kaa tu kaa tu. Okay? Wangekuwa watano sawa, lakini ngoja twende hivi. Kwenye kanisa lako kuna makundi mangapi? Yaani kanisani ukiangalia kuna makundi mangapi? Matatu, eh? Zaidi ya matatu. Haya. Wanaosema matatu nyosha mkono. Wanaosema zaidi ya matatu nyosha mkono. Haya. Tuanze na wewe. Tuambie hayo makundi.
Kuna kundi la watoto wadogo sana wanaokimbia kimbia pale kanisani.
Huyu ndiye mtoto mdogo. Kundi la watoto wadogo.
Kuna kundi la vijana,
Kundi la vijana. Huyu ni kundi la vijana.
kundi la watu wa kati wazima,
Na watu wazima ndio huyu hapa.
na kuna kundi la wazee wako mle unako.
Okay. Sawa. Ndio hiyo.
Nimesema zaidi ya watatu.
Haya, njoo mmoja, njoo mmoja, njoo mmoja. Njoo mmoja, njoo mmoja. Na wazee. Wazee wapo hapa. Sawa jamani, tumkubali. Kwenye kitabu cha Kutoka yako makundi matano. Lakini haya matano ni kwamba moja linaonyesha jinsia, linafika mahali linaonyesha jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Sasa lakini sisi tunachukua hivi kwamba hawa ni wazee, wazee wa kiume, wa kiume na wa kike, babu na bibi, hawa wakati, sawa? Wako hapa, na hawa vijana na hawa watoto. Sasa swali langu ni hivi. Jamani, si ndivyo tulivyo kanisani? Katika hawa wote kundi gani ni kubwa ndani ya kanisa? Familia moja ina watoto wangapi? Familia moja ina watoto wangapi? Okay. Wasukuma mpaka ngapi? 10 na 12. Na wale Wasumbawanga si hatutegeagi hizi. Hakuna habari ya kuviu. Sasa anyway, tuache huko sasa. Ni kweli kabisa mlichosema, kundi hili ni kubwa na hili ni nini? Kubwa. Hili hapa, hili sawa, mko vizuri. Katika haya makundi, kundi gani sio kundi la Wakristo? Hili hapa eh? Wapagani wako wapi? Tuko wote pamoja. Wapagani wako wapi? Hawa ndio hawamjui Mungu, si ndio? Hawa wanamjua? Hawa ndio wenyewe. Hawa ndio,
Au nimebobea
hawa ni bobea. Hawa ndio wenyewe, si ndio? Lakini hawa wana muda gani? Kati ya hili kundi, haya makundi, kundi gani lina muda wa kutosha?
wale kule wale
Hawa wanaenda jua limezama,
mfupi sana
si ndio? Sasa unadhani kwamba ili kanisa liwe imara. Ni wapi pa kuimarisha? Wangapi ni walimu wa watoto? Swali, wewe ni mhubiri, sio mhubiri? Unahubiri kundi gani? Effort yako iko wapi? Ili waweje?
Kuwajenga
Ili waweje? Wewe wa Kristo.
wawe waumini bora.
Ehe. Hivi wewe na mhubiri anayeenda kuhubiri effort kule, mnaenda kualika watu, mna tofauti? Wangapi walikuwa wanaelewa hivyo kwamba kazi wanayoifanya ni sawa na wahubiri anayehubiri kwenye effort? Wangapi walikuwa wajui? Wajua kwamba ni kuwaimba na kucheza na watoto? Nyosha mkono. Mbona mnaogopa? Kwani ni hapa hatunaniza? Kwa hiyo umegundua kwamba kazi ulionayo ni sawa na wahubiri anayehubiri kwenye effort. Umegundua ya kwamba kazi ulionayo ni sawa na mhubiri anayeenda nyumba kwa nyumba kwa watu wasiomjua Kristo. Umegundua ya kwamba una kazi ya kufanya ili hawa watoto wamjue nani? Kwa hiyo wewe ni nani? Tena mhubiri wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri, habari za leo. Mmeandaa masomo vizuri? Aha. Nendeni mkakae. Haya. Jambo lingine, tukielewa hivyo kwamba sisi ni wahubiri tunaohubiri watu wasiomjua nani, ili wamjue nani? Hata nikimaliza hapa, kama mkilielewa hivyo basi inatosha. Kwamba ninyi ni wahubiri mnaohubiri watu wasiomjua Yesu wamjue nani? Yesu. Kanisa linakuwa kupitia watoto kwa miaka 10. Watafiti wanasema kwa miaka 10 asilimia 25 ya waumini hapo kanisani imeongezeka kutokana na watoto. Kwa hiyo kanisa lipi, kanisa gani tunalolitazamia? Kama hawa hawatahubiriwa waongoke, wamjue Yesu, una kanisa gani? Eh? Hauna kanisa, si ndio? Eh. Na mara nyingi hili kundi limesahaulika, tukadhani ya kwamba hawanao kwa sababu sisi wazazi ni wa Kristo, ni waumini na watoto ni waumini. Tukafikiri hivyo, kumbe ni tofauti. Hawa wanatengenezwa, wanahubiriwa ili wamjue nani? Kristo. Kwa hiyo kazi mlionayo sio ndogo, ni kazi kubwa. Kuanzia sasa, kama walimu, mwanze kufikiria tofauti na mlivyokuwa mnafikiria. Mwanze kujua tofauti na mlivyokuwa mnajua. Mwanze kufanya tofauti na mlivyokuwa mnafanya. Mwelekeo uwe tofauti. Mmepewa kundi, tena kundi zuri. Katika kitabu cha Yeremia anasema, liko wapi lile kundi zuri ulilolipewa? Kundi ni mahali popote ambapo umepewa kushughulika. Ukipewa idara ya vijana, wewe ni masagaidi, ni nani? Ni kundi. Lile kundi utakuja kuulizwa kwa muda wako uliopewa kulihudumia. Kwa hiyo wale watoto tuliopewa ni kundi. Mungu atakuja kutuuliza Kwamba tulifanya nini juu ya hili kundi kwa mwaka tuliopewa. Wangapi wananielewa? Kundi zuri linahitaji limjue Yesu. Hebu tuone baadhi ya watu kabla sijaenda, ngoja tuanze sasa kwenye fungu yetu hapa. Tufungue kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 6 fungu lile la Wagalatia 6 na fungu la 8. Msomaji mmoja anaweza kutusomea hapo tukapangalia kidogo. Aliyepata anaweza kusoma. Aliyepata soma.
Nasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu,
Yule anayepanda kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini?
bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Yule anayepanda kwa Roho, katika Roho huyo atavuna uzima wa nini? Swali ni hili, tunapanda nini kwa watoto? Kama mwalimu unapanda nini kwa watoto? Kama kiongozi wa walimu unapanda nini kwa watoto? Unapanda nini? Kuna watu watano. Watu watano hawa. Tuombe. Baba, asante, zungumza na sisi katika saa hii. Unitumie kama chombo kwa ajili ya neno lako. Tunakuhitaji wewe utafsiri neno. Kwa jina lako Yesu na nakushukuru. Amen. Kuna watu watano katika ulimwengu. Wako wengi, lakini mimi binafsi naanza na watano. Ila wewe pengine unaweza ukawa na wengi, ila mimi ninao wangapi? Watano. Mtu wa kwanza ni baba na mama. Baba na nani? Hakuna anayeweza kufanana na baba na mama. Hakuna. Maana huyo ndiye aliyekulea, aliyenilea hivi nilivyo, na hapo nifikia umri huu ni kutokana na wazazi wangu. Wazazi wamefanya kazi kubwa sana kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Na kama ndiyo maana Biblia ikaandikwa, waheshimu baba na nani. Na kama unawadharau wazazi, wewe unakosea. Lakini mtu wa pili ni mama. Wakiwa baba na mama sawa, namba moja. Wengine mmeenda mbali. Nimeona wengine mnasema mchungaji, Mungu. Sizungumzi, nimesema hapa duniani. Mmenielewa? Baba na mama, lakini unakuja mama. Mama. Mama ana kazi kubwa na shughuli kubwa katika malezi. Mama wakati wote yuko na nani? Kikiwa tumboni kitoto yuko naye. Kikizaliwa yuko naye. Sisi wazazi wa baba tunakujaga tunaangalia tu, anaendeleaje? Tunaondoka. Lakini anayemjua mtoto ni nani? Alafu na mtoto anamjua nani? Si unaonaga katoto kadogo tu, mwingine akishika ndio ni mama, ni mwanamke ameshika katoto kale, lakini kikimwangalia hivi kinaona sio mwenyewe. Lakini mama akitokeza akimshika kitoto kinajua huyu ni nani? Mama. Kwa hiyo mama anayo kazi kubwa sana ya kutengeneza tabia ya huyu mtoto. Baba hapa Ni mchangiaji wa ujenzi wa tabia ya nani? Lakini mwalimu namba moja ni mama. Atamlea, atamlea. Lakini sizungumza sana. Lakini namba tatu, mtu wa tatu ni mwalimu wa watoto. Mwalimu wa nini? Sasa hapa ninaweza nikasema awe mwalimu wa kanisani, awe mwalimu wa shuleni. Mwalimu. Na watoto wanawaheshimu sana na kuwasikiliza sana watu gani? Walimu. Kwa hiyo ninyi mnapendwa na watoto. Ninyi mnasikilizwa sana na watoto. Watoto wanawasikiliza mnachosema. Kama mnapanda vya mwilini kwa watoto, mtaharibu kizazi. Mkipanda vya rohoni, mtajenga kizazi bora kitakachoingia katika uzima wa milele. Wazazi, walimu. Kwa hiyo usije ukajidharau. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Ila hujajijua. Wewe sio wa kawaida. Ni mtu wa maana. Mbingu zikiangalia zinakuona wewe wa maana, kwa sababu umekabidhiwa kundi linalohitajika kumjua Kristo. Na Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu anataka watoto waende kwa yeye, kwake. Wewe ndiye njia, wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye chombo kitakachowatengeneza hawa watoto waende kwa nani? Mama mmoja katika Biblia, wako wengi. Mama wa Musa alimtengeneza Musa akaenda kwa nani? Ilikuwa ni kazi ya yule mama. Katoto kale kalipookotwa, basi dada yake Miriam akaona katoto yule Musa ameokotwa na huyu binti wa mfalme Farao, kakaenda na huyu binti anapouliza huyu binti mdogo, kanasema ngoja nikakutafutie mtu wa kukulelea. Alafu katoto kanaenda kwa mama yake. Alafu kanamleta kwa nani? Kwa huyu binti. Alafu yule binti Farao anamchukua yule mama asijue ya kwamba huyu ni mama yake na huyu mtoto. Ilifichika siri, wala hakuwahi kujua. Akaendelea kukalea. Lakini anasema alipokuwa akikalea alikahudumia ipasavyo. Na ilipofika miaka 12 akasema kazi nimemaliza. Akaondoka. Na aliondoka akiwa akijua kabisa amemaliza. Mwaka 2026 wewe ndio umepewa kazi ya kuhudumia watoto. Je, unapomaliza mwaka huu unaweza ukasema imetosha? Unaweza ukasema naondoka? Hawa watoto hata Yesu akija watakuwa tayari? Kazi mliopewa ni kazi kubwa na ya maana. Tusije tukaidharau. Ni kazi kubwa kuwafanya watoto wawe Wakristo, kuwafanya watoto wawe na imani. Sio kazi ndogo. Mnayo kazi ya kufanya. Lakini mtu wa nne ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na katika wote, katika maisha ya mwanadamu mtu anaweza kawatafuta wote, lakini inakuja saa ambayo lazima amuhitaji nani? Mchungaji. Mchungaji yeye ni mpatanishi kati ya mbingu na mwanadamu.
Na ndio maana katika kitabu kile cha nadhani ni Wakorinto anasema Bwana ameliweka, kama sio Warumi, Wakolosai, Bwana ameliweka neno la upatanisho ndani yetu. Mchungaji. Lakini watano, daktari. Bwana Yesu asifiwe. Nani hajawahi kwenda kwa daktari hapa? Nyosha mkono. Tangu umezaliwa. Daktari ni wa mwili, mchungaji ni wa kiroho. Haya mambo ni mambo makubwa sana. Nilisema hayo hao watano, lakini wewe unaweza ukaenda zaidi. Sasa tuangalie sasa, tutasoma baadhi ya vitu hapa. Mtoto, hawa watoto ambao wanapita mikononi mwako, kwanza huwajui. Yaani nina maana hii, hujui maisha yao ya nini ya baadaye. Ila wewe ukiwaona unaviona vitoto, ila huvijui kesho yake ni akina nani. Kumbe pale unapokuwa na wale watoto, ndani yake kuna mawaziri, ndani yake kuna wakuu wa mikoa, ndani yake kuna rais, ndani yake kuna wachungaji, ndani yake kuna wazee wa makanisa. Kwa hiyo unalea kundi ambalo baadaye linakuja kuhudumia jamii. Sasa ili jamii inapomuona ya kwamba huyu ni mtu mwema na mtu mzuri, ni kwa sababu alipita mikononi mwa mwalimu. Kwa ndio maana unapofundisha wale watoto usifanye mzaha, uwe serious. Ukijua ya kwamba katika ile fungu la Kumbukumbu la Torati anasema ya kwamba unasimama kati ya mauti na nini? Na uzima. Ndivyo unavyowafundisha watoto wale, lile kundi. Unasema kwa neema ya Yesu hawa watoto leo ninaposimama kuwahudumia wamuone nani? Wamuone Yesu. Tuangalie mambo machache. Tabia inayoundwa kufanana na Mungu ndiyo hazina pekee tunayoweza kutoka nayo katika ulimwengu huu. Tabia inayofanana na Mungu ndiyo tabia pekee tunayoweza kutoka nayo katika dunia hii, lakini haya mengine yote hatuwezi kutoka nayo. Uwezo, katika kitabu kimoja cha malezi ya watoto ukurasa wa 145, uwezo wa kiakili na kipaji sio tabia, kwa kuwa hizi mara nyingi huwa na wale ambao wana kinyume kabisa cha tabia nzuri. Kujenga tabia. Kwa hiyo ninyi kama walimu mnayo kazi ya kujenga tabia nzuri. Kwa nini? Tena tabia ambayo si ya ulimwengu huu, bali ni ile ya kuondoka nayo mpaka wapi? Mbinguni. Anasema nguvu ya tabia ina vitu viwili. Nguvu ya tabia ina vitu viwili. Cha kwanza, nguvu ya nia. Nia. Pasta Magoti alipokuwa anazungumza juu ya uwakili, unapoenda sasa ni kwamba ili kusudi hawa watoto waujue uwakili, Waishi maisha ya uwakili. Na haya maisha ya uwakili, anasema ya kwamba wakati Mungu anapoangalia mtoaji, anaangalia nia ya nani? Ya mtoaji. Kuwajengea tabia yenye nguvu ya nia ya kumfanyia Mungu kazi, ya kumhubiri Mungu, ya kumwimbia Mungu, ya kumtolea Mungu. Watoto hao. Lakini ya pili ni nguvu ya uwezo wa kujitawala. Hii nguvu ya huyu mtoto ajitawale, uwezo wa kujitawala katika maisha yake, kuushinda mwili, kuutawala mwili, kuutawala ubinafsi, au shinde ubinafsi katika maisha yake. Ni kazi unayopaswa kuifanya. Mtu mwenye nguvu zaidi ni yule ambaye ingawa anaumizwa na unyanyasaji, bado atazuia hisia na kuwasamehe maadui. Huyu ana nguvu, anaizuia hasira, anaitawala hasira, na hata anasamehe maadui. Katika kitabu kile hicho hicho cha malezi ya watoto ukurasa wa 146. Uundwaji wa tabia ni kazi ya maisha yote na ni kwa ajili ya umilele. Kuunda tabia. Sawa, sasa twende tuone. Asante sana Pasta Magoti kwamba watoto watoe. Lakini hawa watoto hawawezi wakaanza kutoa hivi hivi. Lazima pawe chanzo, na chanzo ni wewe. Chanzo hiki ni kwa ajili ya kuwajengea tabia ya kutoa. Wewe kama mzazi, kama mwalimu, uwasaidie waone ya kwamba na wao wanahusika katika swala la utoaji. Wafundishe kwamba utoaji huu kwao wao unawasaidiaje, unawanufaishaje. Utoaji tunasema ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usio unataja kwamba ukitoa utabarikiwa. Katakuuliza maswali ambayo utashindwa kujibu. Katakuuliza, mwezi uliopita nilitoa sijaona baraka. Sasa itakupa kazi. Lakini tunasema matoleo ni ibada. Ibada kwa nani? Kwa Mungu. Inayojenga mahusiano yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi, ndiyo maana kanisa limezungumza sana juu ya jambo hili. Na ndiyo maana unaona leo kuna nini? Sanduku. Kwa sababu tulikuwa tunawasahau hao watoto. Hatukuwafundisha. Mlee mtoto katika njia, naye hata iacha atakapokuwa nani? Hatukuwafundisha. Pastor amesema vizuri kwamba watoto hawafundishwi kwa maneno, watoto wanafundishwa kwa vitendo. Na ukitaka watoto wakuelewe, fanya kwa vitendo. Fanya kwa vitendo. Halitoki kichwani. Kwa hiyo tutawafundisha kwa vitendo kwa njia ya kutoa. Wapewe bahasha, wawekwewe, ndio, wafanye kazi, wapewe. Tukiwajengea hiyo tabia ya kutoa, ikikaa ndani ya mioyo yao, watakuwa waaminifu mbele za Bwana na watakuwa wamemfahamu Bwana Yesu. Kwa hiyo ni wakina nani ambao Wanawapoteza watoto? Eh? Ni wakina nani wanaowapoteza watoto? Kwa sababu swala la utoaji eti limeonekana kana kwamba ni swala la watu wakubwa. Rudini kule kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka 25. Ukitaka kujua 25, ukisoma 25 uende 35, uende na 36. Sasa kwenye 35 fungu la 20 na kushuka unakutana na makundi matano, na likiwemo la watoto. Wakati wametangaza habari ya kutoa, makundi yote matano yalihusika kutoa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Hata watoto walienda wakaleta. Leo sisi tunaona ni kana kwamba hawa watoto ni watoto. Sio watoto. Juzi ulikuwa ni mwezi wa tatu nadhani. Kama sio wa tatu nadhani ni wa tatu, nilienda kule Tuliani. Na ilikuwa ni siku ya watoto. Ndio wanahubiri siku hiyo. Nilipokuwa ninasema naenda, mchungaji na wazee wa kanisa wakasema kwa kuwa askofu anakuja ndiye atakayehubiri. Nilipofika jioni nikamuuliza mchungaji, ni nani anahubiri? Akasema ni wewe. Nikasema hapana, ni siku ya watoto. Akasema tulisema kwa sababu nakuja utahubiri. Nikasema sasa sikiliza, muandae mhubiri, ila tutaenda naye. Tunaenda Sabato, tunaingia kwenye chumba cha maandalizi, tulikuwa na wazee. Nikasema mhubiri yuko wapi? Tuliona kwamba wewe umekuja utahubiri. Nikasema hapana, ni siku ya watoto, mleteni mhubiri. Walikuwa wamemwandaa wakamleta. Walipomleta nikasema wa somo la maandiko yuko wapi? Wakamleta. Wa sadaka yuko wapi? Wakaonyesha mashemasi. Nikasema hapana, leo ni siku ya watoto, leteni mashemasi watoto. Mwenyekiti wa ibada yuko wapi? Wakamuonyesha master guide mmoja. Nikasema hapana, leo ni siku ya watoto, huyu hawezi kuwa mwenyekiti wa nini? Leteni mtoto. Wakaleta. Tukaenda. Mimi sikuhubiri. Si mimi zamu ilipofika ya kunikaribisha nikawasalimia na nikamkaribisha mhubiri, nikasema leo tutahudumiwa na kijana. Alafu nikaenda kufanya nini? Kukaa. Kijana alisimama. Alafu akawa ameandaa somo lake. Aliandaa somo la mikate na samaki wawili. Amen. Sasa yeye alifanya kwa vitendo. Kuna binti mmoja ana mikate kwenye sahani na kakijana kana samaki. Samaki kabisa. Yaani samaki kabisa. Ameleta. Kakaanza kuhubiri. Kanauliza swali. Hivi jamani, nani aliyetoa samaki? Hivi mnafika katika wale wanafunzi ni nani aliyetoa nani mikate? Ni nani? Ni mtoto. Hey, mtoto. Kakasema wazazi mnatusahau sana. Hata sisi watoto tunaweza tukaleta chakula watu wakala. Tunaweza tukahubiri watu wakasikiliza. Tupeni nafasi. Tufanye kazi. Msiseme hawa ni watoto. Hawa ni watoto. Hapana. Alihubiri ndani ya dakika 15 kamemaliza kuhubiri. Nikasema hata ningepewa kuhubiri nisingehubiri alivyohubiri. Wale tuwasaidie waweze kuwa Wakristo. Na ni kwa vitendo. Mwalimu ukitoka hapa, mwalimu ukimaliza semina hii, ukirudi, niwaulize swali. Wangapi wanajua idadi ya watoto waliopo kwenye kanisa lake? Nyosha mkono. Wanaojua kabisa kanisa lao lina watoto kadhaa. Simama.
Ni kiongozi gani asiyejua kundi analoliongoza? Mnaongozaje sasa kama hamwajui idadi? Wewe umesimama wako wangapi? Wewe 100? Hii una washiriki wengi, na hao wote unahitaji kuwaongoza kwa Yesu wabatizwe. Na wewe 30 waongoze kwa Yesu wabatizwe. Wewe da 85 na wewe waongoze kwa Yesu wabatizwe. Wewe na 7 ni kundi, ni kundi 7. Ongeza washiriki, ongeza watoto. Mnaweza kukaa. Wapendwa, mkitoka hapa kajue idadi ya watoto waliopo kwenye hilo kanisa lako. Alafu ukiwajua useme hivi, hawa ndio ninaotakiwa kuwaelekeza kwa nani? Kwa Yesu. Nitawafundisha kuomba, nitawafundisha kusoma neno la Mungu, nitawafundisha kufanya kazi ya Bwana, nitawafundisha kutoa zaka na sadaka. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, uketipo na unapofanya nini? Fanya nini? Fundisha. Na hasemi ufundisha tu, uwafundishe kufanyaje? Kuyashika mangapi? Hivi nyinyi walimu mnawafundisha watoto hawa kuyashika yote? Sana sana aliyejitahidi amebezi upande wa nyimbo na zile program. Ndiyo, ni vitu vizuri, lakini mmeacha yale yaliyo maadili yanayotakiwa ayajue katika maisha yake, yanayomleta karibu na Kristo, yanayomfunganisha na Kristo. Hatujawafundisha. Wafundishe watoto kwa vitendo. Jenga tabia nzuri ya watoto. Jambo lingine nasema maendeleo na ukuaji. Kuota kwa mbegu huwakilisha mwanzo wa maisha ya kiroho. Katika kitabu cha Wakorinto, hebu tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 3 fungu la 6. Kuota kwa mbegu kunawakilisha mwanzo wa nini? Maisha ya kiroho. Kwa hivyo hawa watoto wanahitaji kujengewa tabia ya maisha ya kiroho. Wakorinto?
Mimi nilipanda.
Yeye alipanda.
Apolo akatia maji.
Apolo naye alifanyaje? Akatia maji.
Bali mwenye kukuza ni Mungu.
Bali mwenye kukuza ni nani? Twendeni tukapande neno la Mungu kwa hao watoto. Na Bwana atalikuza, ataliotesha. Tujue hili jambo, tunashughulika na watu wasiomjua Yesu ili wamjue Yesu. Ni furaha iliyoje unapokuta huyo mtoto ambaye ulikuwa unamfundisha siku moja bado ukiwa unaishi una maisha marefu ukamuona ni mchungaji. Lile kundi lile unapokuwa nalo, yule amesema 80, yule amesema 100 na kitu, lile kundi lile unasema hivi kwamba hili kundi kwa neema ya Yesu amenipatia lipite katika mikono yangu, na nitahakikisha kwa neema ya Yesu nimefanya kwa kadri niwezekanavyo wamjue Mungu. Ndani yake wawemo wachungaji, ndani yake nione watu wazee wa kanisa, ndani yake nione wahubiri wa kimataifa.
Na ukifanya hivyo wapendwa, itawezekana, maana itategemea jinsi unavyopanda neno unalolipanda, mbegu unayoipanda. Lakini jambo lingine anasema hivi, kukua kwa mmea ni kielelezo cha ukuaji wa tabia. Unapopanda mbegu ile, anasema ni mwanzo wa maisha ya kiroho. Mmea unapokuwa na kuota ni ukuaji wa tabia. Lakini anasema tatu, hakuwezi kuwa na maisha bila ukuaji. Lazima huyu mtoto akue. Na huu ukuaji, anasema hakuwezi kuwa na ukuaji bila maisha. Tabia inajengwa. Tabia. Katika kitabu kile anasema mmea lazima ukue au ufe. Katika kitabu kile cha Malezi ya Watoto ukurasa wa 146, mavuno ya uzima. Mavuno ya uzima ni tabia, na ndiyo hii inayoamua hatima ya maisha ya huyu mtu. Mavuno ya uzima, yani mavuno ya uzima, uzima wa milele unaamuliwa ni tabia ambayo ndiyo inayoamua hatima ya huyu mtu. Tabia ndiyo inayoamua huyu uzima wa milele au kukosa uzima wa milele. Na hii tabia tunaona ya kwamba inajengwa na wazazi, walimu ni wahusika wakubwa. Lakini anaendelea anasema hivi, mavuno ni mazao ya mbegu iliyopandwa. Kila mbegu hutoa matunda kulingana na aina yake. Ndivyo ilivyo pia kwa sifa za tabia tunazotunza. Mmea unatoa matunda kulingana na aina yake. Mpera hautatoa chungwa, chungwa halitatoa papai. Ndio maana nasema ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili, ukipanda kwa roho utavuna kwa nini? Kwa roho. Ubinafsi, kujipenda, kujistahili, kujistahi, kujifurahisha wenyewe huzaliana na mwisho ni ubaya. Yule aliyesema sema nini? Ninyi mliosimama sasa, swali ni hili. Ninyi mliosimama tunapomalizia swali ni hili. Kati ya hao watoto wangapi wanaomba? Ambao umegundua ni watoto wanaomba? Sio kuambiwa njoo uombe, ila wana tabia ya kuomba. Wawili mmenyosha. Wangapi kati ya hao watoto wanapenda kusoma neno la Mungu? Wangapi kati ya hao watoto wanatoaga zaka na sadaka? Hapa ndio kasheshe. Hebu nyosha. Ehe, nyinyi wawili mlionyosha. Wangapi wanatoa kati ya wale mliotuambia? Ah, wewe hukutuambia. Wewe ni wangapi? 64. Wangapi wanatoa zaka sadaka? Huna idadi. Sasa wewe huna idadi. Wewe watoto 7. Kati ya watoto wangapi? 35. Kwa hiyo wangapi hawatoi zaka sadaka? Kwa hiyo unayo kazi, huna kazi ya kuwafanya hawa wengine na wao wawe watoaji. Na ili wawe watoaji unafanya nini? Sawa, umewafundisha.
Halafu sabato ijayo hawaleti, sabato nyingine hawaji. Kila ukiwakumbusha sabato ijayo hawaji. Uwaombee. Kumbuka watoto wanalelewa, si ndio? Kwa hiyo kazi yako sasa, walimu wote mnisikilize, kazi yako ni kwenda kwa wazazi. Panga kabisa safari, nenda nyumbani kwao na waambie ninakuja kuwatembelea, nakuja kumtembelea Neema, sio wewe. Unafika unakaa nao, unaimbisha na ule wimbo mzuri, unamwambia huyo Neema, tuimbe ule wimbo wetu. Alafu nasema wazazi, nimekuja kuwakumbusha Neema anapokuja kanisani, mwenye kama wazazi mumpe zaka na sadaka. Wenzake wanapotoa na yeye atoe. Maana watoto, unajua watoto huumia akiona wenzake wanatoa yeye hatoi, linamuumiza. Hapo tayari ukishazungumza kwenye chanzo, tayari ndio huyu Neema sasa atakuwa akiwakumbusha, na wakikumbuka jinsi mwalimu alivyowafuata watampa zaka na nini. Tayari wameingia kwenye mpango mzima wa kuijenga tabia ya Neema awe mtoaji. Kwa hiyo hakikisha kwamba watoto wote waliopo pale kanisani wanaonekana kwenye jicho la kanisa. Huyu ndiye mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri hariziki kuona mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi akifanya vibaya. Hutaka na hupenda wanafunzi wafanye vizuri. Na wewe mwalimu kafanye hivyo. Mwisho tunapomalizia, hakuna kazi ya juu zaidi waliowahi kukabidhiwa wanadamu kuliko ujenzi wa tabia. Hakuna kazi, hakuna kazi nzuri, kazi ya juu waliowahi kukabidhiwa wanadamu kama kazi ya kujenga tabia. Watoto hawapaswi tu kuelimishwa bali kufunzwa pia. Sio kuelimishwa tu bali kufanya nini? Funzwa. Na hiyo tunapoingia kufunzwa, maana yake ni kuingia kwenye vitendo. Mwisho, hebu utunzaji mkubwa zaidi utolewe kwa utamaduni wa watoto wako. Malezi, kitabu cha malezi ya watoto, ukurasa wa 147. Bwana atusaidie. Wahubiri mliopewa kuhubiri kundi la watu wanaohitaji kumjua Kristo na wanakuja, fanyeni kazi yenu. Fanyeni kazi kwa uaminifu, na kwamba hawa watoto katika haya mambo matakatifu wayaelewe na wewe uaminifu. Wangapi wanasema kwa kweli sasa nimejua kwamba mimi ni mhubiri, sio mtu wa kawaida. Nimepewa kundi la watu wasiomjua Kristo. Yesu nisaidie sasa, nipatie neno la kuwasaidia hawa watoto waingie na kujengwa katika tabia nzuri. Simama pamoja nami tunapoenda kuomba. Baba yetu na Mungu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neno lako la mchana wa leo. Umetupatia kazi kubwa Yesu. Kwa neno hili, wakati mwingine wengine walimu walikuwa wanaifanya kazi kama kawaida tu, kitu cha kawaida. Walikuwa wanaona kitu cha kawaida, hawakuona ya kwamba ni kundi linalohitaji uongofu, linalohitaji kuelekezwa katika msalaba wako, linalohitaji kupandwa neno litakalowasaidia Kuimarika na kujengeka kiimani. Wakati mwingine hata tumeacha kuwafundisha yale mambo matakatifu, mambo yanayopaswa walikuwarithisha ili waokolewe. Wenda tulikuwa tunafanya tu hivyo hivyo. Sasa Mungu wasaidie wao watakaporudi wakafanye kazi yao kwa uaminifu, na wewe ukatende kazi pamoja nao, wakabadilishe hili kundi liwe kundi la watoto waaminifu, watoto wanaojitoa kwa ajili ya kazi yako, watoto waliojitoa kukutumikia, watoto waliojitoa wao miili yao pamoja na mali utakazowapatia. Unganisha mioyo ya wazazi na watoto, wasaidie walimu wawe walimu wazuri. Kwa jina lako Yesu Mwokozi na tunakushukuru, amen.